Kama mnavyoona wanafunzi hawawezi kupita, shule ya sekondari iko Mahweta. Kwa hiyo imetupa shida kidogo.
Adha tunayoipata ndio hivi, kama maji yanavyojaa tunapata shida ya kuvuka. Watoto hawaendi shule, wanaishia hapa. Pia mnaweza kupata wagonjwa, jinsi ya kuwavusha kuwapeleka hospitali, pia tunapata shida.
Mkuu wa wilaya ya Kongwa Bwana Deogratias Ndejembi ametembelea maeneo yaliyoathirika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo amewataka wananchi kuwa wavumilivu, kwani tayari serikali imekwisha tenga fedha kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa maeneo yote yaliyoathirika na mvua zinazoendelea kunyesha.
Wananchi wa Mseta na makao makuu ya kata ya Chamkoroma mawasiliano yamekatika kwa sababu ya daraja, lakini serikali tena inajitahidi sana kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana kwa sababu sekondari ipo makao makuu ya kata Mahweta, ambapo wanafunzi wanaotoka Mseta wanashindwa kuvuka kuja. Sasa sisi kama serikali ya wilaya, kwa msaada mkubwa ambao tunaupata kutoka serikali kuu, tunajitahidi kuweza kuweka daraja la muda mfupi.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wilayani Kongwa mkoani Dodoma, Mhandisi Salim Bwaya amesema taratibu zote za ujenzi wa madaraja yote yaliyoharibika zimekamilika na tayari mkandarasi amekwisha patikana kwa ajili ya kuanza ujenzi wa madaraja hayo.
Baada ya kuyapitia maeneo mbalimbali na tumepita Mautia na Mseta, tukaonyesha sehemu ya awali kulipokuwa na daraja, na kwa sababu ya athari kubwa zilizokuwa zimejitokeza kule, ilikuwa hatuwezi kutengeneza kivuko kingine kwa kutumia hela za kawaida zile za mgao wa matengenezo.